Baada ya malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa wananchi wa kijiji cha Itipula, kata ya Ihanga mkoani Njombe, juu ya uwepo wa vitendo vya rushwa na utozaji wa faini kubwa bila risiti, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imefika kijijini hapo na kutoa elimu katika mpango wa TAKUKURU Rafiki na kusikiliza malalamiko ya wananchi hao. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa elimu hiyo itawasaidia, kwani awali kulikuwa na malalamiko kwa mtendaji na mwenyekiti wa kijiji hicho, huku afisa kutoka TAKUKURU mkoa wa Njombe akieleza kuwa mpango huo wa TAKUKURU Rafiki utasaidia kupunguza kero za wananchi na kufanya ziishie ngazi ya kata.
Watu wamenunua maeneo ya kutosha Itipula. Sijui kama wana Itipula wahi kusomewa kwamba hela walizonunua eneo Kibondeni hapa sehemu wapi sijui kule ni eka 200, asilimia yake ni milioni 2 hii hapa. Sijui kama walisomewa.
Anaweza akawa hayupo sahihi, lakini mwananchi yupo sahihi, lakini kiongozi anataka mpeleke kadri anavyotaka yeye. Kwa hii inatuwea kuwa ngumu kwa sisi wengine. Kama mwananchi, kiongozi asiponielewa inakuwa ni changamoto kwangu.
Kuna wazazi majina yako hapa wenye michango ya vyakula tuliwaita pamoja na hilo, waligoma zile barua kuto kufika kuitika wito wa ofisi ya kijiji.
TAKUKURU Rafiki ni kuiweka jamii ili iweze kutatua migogoro yao kwa njia ya usuluhishi. Ni katika mipango mikakati ya TAKUKURU kwamba lazima kuanzia ngazi ya kata jamii ikae pamoja na kuibua changamoto zao na kuangalia njia rahisi ya kuitatua kuliko kuingia katika migogoro zaidi.